Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Tunajivunia sisi kuwa Watanzania, tunajivunia sana kuzaliwa Katavi, ni mkoa wenye neema, wenye neema.
Unabarikiwa na Mungu,
Tunajivunia sisi kuwa Watanzania, tunajivunia sana kuzaliwa Katavi, ni mkoa wenye neema, wenye neema.
unabarikiwa na Mungu. Ni mkoa uliojaliwa na Mwenyezi Mungu Baba kwa kuwa na fursa nyingi, Katavi yetu yenye neema.
Na formwork ilishakamilika, tunasubiri tu kibali cha consultancy ili tuweze kumimina hiyo zege baada ya kukagua hizo chuma. Ila wengine walikuwa wanaendelea kufumua wing ya kule na ile ramp inayokwenda kule. Tutapita hivi tuende na wao ile material wanaendelea kunani kufunga formwork kule wing B. Ndio. Labda tungepita hivi tuweze kwenda kule.
Tuijenge, fursa zipo tuwekeze. Wana Katavi tuijenge, fursa zipo tuwekeze.
Katavi!
Ni moto yenye neema, ni moto yenye neema.
Katavi! Hii Katavi! Katavi!
Ila tumeshaagiza material zote za kupaua mbao, nafikiri ndani ya wiki hii zote zinafika. Kwa hiyo tukimaliza kumimina zege, maana hatua inayofuata hapa sisi tunapaua kabisa upande wa huko. Na malengo yetu ni kwamba certificate inayofuata ni baada ya tunapaua hapa ndo tulete certificate ndani ya mwezi huu. Yaani huu upande wa wing A, lakini ndio.
Hii huku tutaishia kwenye
Hii wing B tutakuwa tumeanza chuma tu, ila tutakuwa bado. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba tukimaliza hapa itabidi tulete certificate nyingine tuweze kuomba hela tuweze kuendelea na kazi.
Unafahamu nilimpigia simu mpaka Meja General. Nikaongea na General nikamwambia kwamba tusaidie hii hospitali ishe haraka. Akasema nimeleta vibarua, nimeleta vijana wengine, nimeongeza sijui 60 sijui ngapi. Sasa dhamira yangu ni kwamba hii hospitali iweze kuisha haraka, tuweze kuhamia sisi hapa tuanze kupata huduma. Hii ni hospitali ambayo ilipangwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020. Sasa hizi tunakwenda kwenye ilani mpya ambayo imeshazinduliwa na tunaanza kuitangaza mpya. Hivi viporo lazima viishe haraka. Tuanze sisi na ilani mpya ambayo imeanza sasa hivi. Sasa hivi hizi jitihada ndio maana wizara wao waliamua kutoa hela. Yaani nyinyi mliomba certificate yenu 400, wao wakatia 700. Maana yake uliona kwamba bora wawatangulizie hela nyingi ili muweze kumaliza hospitali haraka. Lazima mgawanyo wa majukumu ufanyike. Kwa mfano huku tungekuwa tunashuhudia wengine wanamwaga zege, wengine wanasuka nondo, wengine wanafanya, tungeweza kufanya hii kazi. Kwa nini tusifanye kazi usiku na mchana? Hapa hamna umeme. Kwa nini tusifanye kazi usiku na mchana? Kweli mimi nawapenda sana, lakini kwenye haya mambo ya kazi hapana. Lazima tupambane tuhakikishe kwamba mambo yanaenda.
Tukutane site, tukutane kazini.